Na kikosi kikiwa kinaondoka tarehe mosi, kikosi cha Young Africans yenyewe pia kinaendelea kujifua vikali kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Kagera Sugar Super Nkurukumbi, na hii ni mechi ambayo Young Africans wanasema wanataka warudi katika zile anga zao, katika ule ukali wao. Ali Shabani Kamwe anakiri kwamba haitokuwa pia mechi nyepesi dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar, wakati kikosi kinaendelea kujifua.
Ni mechi muhimu sana kwenye ligi kwa Young Africans kuweza kufanya vizuri, lakini kutoa hofu kwa mashabiki na Watanzania ambao toka jana wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje sasa rais amepewa ofisi hapo Morocco, shughuli zake huku itakuwaje na nini. Ukweli ni kwamba ana ofisi Morocco, lakini si kwamba atafanya shughuli za kila siku za ACA, na ndio maana mchakato unaofuata sasa hivi ni kumwajiri mtendaji mkuu, na huyo CEO ndio atakuwa na jukumu la kuketi hapa Morocco kurun office. Alafu engineer ataendelea na shughuli yake Dar es Salaam kujiandaa Young Africans kwa ajili ya kutengeneza rekodi nyingine msimu huu kwa kutetea uchampioni wetu wa ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB. Kwa hiyo tabu iko pale pale ndugu yangu, watu wasione picha za Morocco wakafikiri kumepoa. Tabu iko pale pale na tunarejea kwa kishindo kikubwa, na inshallah tutaanza vita yetu ya kurudi kileleni kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar pale KMC Complex.
Tabu iko pale pale.